Nani tena jamani? Halo? Nani?
Mi Suzi.
Kwani wewe upo wapi? Maana unajua jana nimekutafuta sana.
Acha maswali mengi. Nipo na Kakoso Chimbo. Njoo, nataka tufanye jambo tumalize kazi.
Ah. Aisee, pole sana. Pole. Basi nakuja sasa hivi hapo, wala usijali. Ah, amna, usiwe hivyo bana. Hodi. Hodi. Dori.
We vipi? Mbona gonga mlango kwa fujo? Shida nini?
Wewe acha mambo yako bana. Naona umeshaanza tena. Sasa sikia. Hapa deal done. Kila kitu kimekamilika.
Kivipi?
Suzi kanipigia simu. Kaniambia kwamba yupo na Kakoso. Na hapa ameniita ili niende nikamalize mchezo.
Kwa nini akupigie simu wewe? Ikiwa mimi hajanipa mrejesho wowote toka jana. Na nimemtafuta sijampata. Na kwake nilienda.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Na wasiwasi. Huu utakuwa ni mtego. Sidhani kama Suzi atakuwa sehemu salama.
Yaani umenitisha kweli yani. Mimi nikajua labda sijui unaongea kitu gani. Sasa we mtego kama huu afu Suzi apate nafasi ya kupiga simu. Wewe bana sikiliza. Mimi hapa ngoja niende nikachukue ninachochukua ushahidi wangu mpaka ukamilike vilivyo. Afu nakuja kukupa mrejesho. Hapa hatuna muda wa kucheka na nyani. Gusa achie twende kwao. Safari mpaka kwa baba wa taifa. Na washagari akateleza.
Ah, samahani bosi. Unavyotuona sisi hapa wote ni wageni. Ya tulikuwa tuna shida na dalali. Na ukitupatia basi chochote kitu tutakupa.
Sasa katika vyote ulivyoongea hapo ulipogusa tu pesa, kwangu mimi umeyamaliza matatizo yote kabisa. Yaani hapo tunaweza tukaongea lugha moja. Kwa hilo hamna shida. Naweza nikawapeleka, twendeni.
Sawa.
Hivi Doli, ina maana wewe huwa huna uwezo wa kusahau kila kitu ambacho ulichofanya na mimi?
Anayekukumbuka nani?
Au wewe ndio unanikumbuka? Umeshindwa kusahau?
Mimi yani. Unaweza usikubali kwa mdomo, lakini majibu ya maswali yangu moyo wako unayo.
Ni hilo tu au na lingine?
Muda utakapofika nitazungumza nawe vizuri sana, ila sintokuwa kama hivyo unavyoniona. Hifadhi hiyo.
Mbona sielewi? Mzidole amedai kuwa amepigiwa simu na Suzi kuwa yupo na Kakoso. Kakoso yupi? Au ndio ametoka huko?
Mambo dada, sina kusalimia. Mbona unadharau zilizozidi kiwango?
Nimesimama kukusikiliza, lakini bado naona unaendelea kuimba ngonjera. Huone kama unanipotezea muda?
Yaani mimi kukusimamisha hapa wewe na kupotezea muda? Okay, fine. Ila huo mchezo unaocheza kwa kumtumia Suzi pamoja na Mzidole ili kudili na ndoa ya Kakoso, mwenyewe ameshajua tayari.
Una kichaa nini? Unanichukuliaje kwanza? Au unaniona ni aina ya mwanamke anaweza kuhangaika na mwanaume kama wewe?
Au sio? Basi sawa. Sasa kama wewe si aina ya mwanamke ambaye anaweza kufanya haya, basi ngoja tusubiri muda ufike. Ila jua na wewe utatekwa muda wowote kuanzia sasa. Mimi nataka kukusaidia, unaniona mjinga, au sio?
Kaka samani. Naomba msaada wako please.
Kwa kuwa umeamua kufuata nilichokitaka, basi nitakupa ukweli wote.
Nipo hapa kwa ajili ya kujua hilo. Nini kilitokea hadi Kakoso kajua hilo jambo?
Sasa sikia, wewe nenda, ila jua kabisa huu ni mtego. Cha kufanya nitakupa dawa, ila hakikisha unapaka kwenye mkono, halafu utaigusa karibu na pua yake. Kila kitu kitakuwa sawa.
Alafu baada ya hapo nini kinafuata?
Nitakuja na gari, tutambeba na kumpeleka chimbo. Kitakachofuata ni kipigo tu. Mbona atasema kwa nani yuko nyuma ya huu mchezo?
Hapo nimekuelewa. Japo sidhani kama itakuwa rahisi kama hivyo tunavyofikiria. Lakini pia Mkamba, huoni kama itakuwa mchezo tutakuwa tumewezeshia mpango wao?
Wewe fanya hivyo, alafu hayo mengine niachie mimi. Ni kazi ndogo sana.
Basi sawa, nimekuelewa. Acha niende nikaangalie namna gani jinsi ya kufanya. Afu mambo mengine tutajulishana.
Safi.
Bado sijakuelewa mpaka hapo.
Tulimteka na kumpeleka polini, kisha tukampa adhabu. Ndipo alipoamua kutaja wewe na Mzidole kwamba mnahusika kutaka kuharibu ndoa ya Kakoso.
Hapo nimekuelewa.
Unanisaidiaje kwa hili na hao wengine?
Unahitaji msaada gani kutoka kwangu kwa sasa?
Nahitaji ufanye mpango wa atoroke ili kuvunja ushahidi.
Kwa sharti moja.
Lipi hilo?
Itakubidi leo ulale hapa usiku kucha, alafu kesho nitaifanya kazi yako.